Lakini katiba iweko mioyoni kwa watu, kila mtu aiamini na iwe ndiyo itikadi yake katiba ya nchi yake, kama walivyofanya wenzetu, hawakurupuki tu wakafanya. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kwanza ya kuwafanya Watanzania wajue hiyo katiba ni nini na hicho kitabu hicho kinachoitwa katiba kimekaaje. Mwingine hata kukijua hakijui. Ukienda huko vijijini, mtu anaweza akaja na ilani ya CCM akakwambia ndio katiba, hajui ilani inasemaje wala katiba inasema, hawajui. Kwa hiyo tusiwaburuze. Katiba, viongozi wa siasa si yetu, ni mali ya Watanzania. Tunachokitaka kwenu ni maoni, ni maoni. Katiba iweje? Na mwisho wa mkutano huu katiba iweje? Na mwisho wa mkutano huu nimemwambia msajili, nataka viongozi wa vyama vya siasa walete maoni yao kwenye ushiriki wao kwenye kikosi kazi au kamati itakayokwenda kuanzisha mchakato wa katiba. Nyinyi mtakuwa na wawakilishi huko kwenye hicho kikosi kazi, sijui kamati, vyovyote mtakavyoita, lakini mtakuwa na wawakilishi wenu huko. Kaeni mkubaliane, mnawakilishwa vipi, vyama vingapi vitaingia. Sio kila mtu ataingia kule, hatuwezi. Tutakuwa na kamati itakayoanzisha huo mchakato wa katiba. Wote tumekubaliana tunataka reforms, tunataka mabadiliko ya katiba, ndio part of the reforms, lakini si mali yetu, tusiburure wananchi. Sisi tupeleke mchango wetu.